Ninaitwa Mchungaji Beatus Grayson Mlozi, askofu mkuu wa jimbo la Nyanza Kusini, kanisa la Waadventista Sabato katika jiji la Mwanza. Leo hii nipo hapa katika ofisi za BAKWATA mkoa na mbele yangu yupo Shehe Hassan Kabeke. Yeye ndiye shehe mkuu wa mkoa wa Mwanza, kiongozi wa madhehebu ya dini za Kiislamu katika jiji la Mwanza. Nipo hapa kuchukua fafanuzi sahihi za kiongozi wa mwenye maadili katika madhehebu ya dini, namna anavyohitajika, namna anavyopaswa kufanya maamuzi yake ili kuhakikisha ya kwamba dhumuni la nchi yetu, dhumuni la kuwa na amani katika jamii inaendelea kuwepo. Sheikh Kabeke, karibu sana katika mazungumzo yetu ya mafupi.
Naam, asante sana.
Nitakuwa nikitamani kusikia na wasikilizaji mahali popote ulimwenguni watatamani kusikia uzoefu uliopitia katika masuala yako ya uongozi.
Naam.
Jambo la kwanza tutataka tujue majina yako, halafu tujue mambo machache yanayofuata baadaye. Karibu.
Naam. Na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke. Nafasi yangu ni shekhe wa mkoa wa Mwanza, lakini pia mimi ni tunayo interfaith kwa maana ya umoja wa dini mbalimbali. Mimi ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Naam.
Asante sana Sheikh Kabeke kwa utambulisho mzuri. Majukumu yako ya kimsingi ya uongozi wako kama shehe wa mkoa wa Mwanza ni yapi?
Ili kuyapata vizuri majukumu yangu, ni vizuri wasikilizaji wetu na watazamaji na yeyote atakayetaka kufaidika na hili anifahamu kwamba naongoza taasisi ipi.
Yes.
Mimi nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza naongoza taasisi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa ufupi wake inaitwa BAKWATA. Na BAKWATA ni chombo ambacho kinamgusa kila anayeitwa Muislamu madhali yuko Tanzania.
Sawa.
Nchi yetu imetoa uhuru wa watu kuwa na taasisi nyingi. Kwa hiyo inawezekana kukawa kuna taasisi inashughulika na wenye kusali, inashughulika na waenda hija, inashughulika na wasoma Qurani, lakini BAKWATA ni taasisi inashughulika na kila Muislamu. Sasa nikijibu swali lako vizuri, BAKWATA inao utaratibu na ina chombo cha kuiongoza inaitwa katiba. Kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA na ule muundo wake, BAKWATA inaongozwa na vyombo viwili. BAKWATA ina mihimili miwili.
Miwili.
Una muhimili wa nidhamu ya dini, halafu una muhimili wa utawala na fedha. Kwa hiyo unaposikia shekhe wa mkoa, maana yake huyu ndiyo anayesimamia muhimili wa dini.
Okay.
Na kwa sababu chombo chenyewe ni chombo cha dini, basi yeye ndio anakuwa mkuu wa hiyo taasisi inayoitwa BAKWATA.
BAKWATA.
Ile muhimili mwingine unaitwa halmashauri.
Okay.
Halmashauri yenyewe inasimamia utawala na fedha.
Na fedha. Okay.
Sasa huyu shekhe wa mkoa ambaye kwa sasa ni mimi naitwa Hassan Kabeke, majukumu yangu ni kuisimamia taasisi kwa ujumla. Bila kutazama ni muhimili gani, uwe muhimili wa hiyo halmashauri na uwe muhimili wa hiyo dini.
Yeah.
Lakini pili, miongoni mwa majukumu yangu ni kusimamia nidhamu ya dini kwa ujumla wake, kwa maana ya kwamba natakiwa nijue, nifahamu na nielewe kwamba kwanza Waislamu wapo katika mkoa, lakini je, wanatimiza ibada zao vizuri?
Sawa.
Lakini pia Huko misikitini, huko kwenye madrasa, huko kwenye vituo, huko kwenye taasisi za Kiislamu, utulivu, amani ipo?
Mm. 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 Mm.
Je, mshikamano upo? Kwa hiyo miongoni mwa majukumu yangu pia ni kusimamia umoja wa Waislamu, kwamba sisi katika Uislamu tuna madhehebu mengi kama nyinyi askofu, na nyinyi mna madhehebu nyingi, mna dini nyingi ya Kikristo, lakini sisi pia tuna madhehebu nyingi, lakini baraza kwa sababu BAKWATA ndio inasimamia Waislamu na ile tasjilati yake, ule usajili wake ni wa kusimamia Waislamu, basi tunasimamia huo utulivu.
Mm. Umoja wa Waislamu. Mm. Ya Kikristo. Mm. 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 Ndio.
Lakini hatuishii kusimamia utulivu tu, hatuishii kusimamia ibada tu, nina wajibu wa kusimamia maendeleo katika jamii ya Kiislamu.
Mm.
Lakini wakati nayasimamia hayo, ninalo dirisha la kuhakikisha yako mahusiano baina ya dini ya Kiislamu na dini zingine zisizokuwa Uislamu.
Mm. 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 Waislamu. Okay.
Naam.
Na nikushukuru sana Sheikh Kabeke, nimetiwa moyo sana na fafanuzi wa makini, na nafikiri wasikilizaji wetu watatamani kusikia zaidi kutoka kwako. Ni kwa muda gani umekuwa ukifanya kazi kwa ofisi uliopo sasa?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu na niazime neno lenu.
Mm. Mm.
Mara nyingi mababa askofu huwa mnasema kwa neema ya Mungu. Kwa neema ya Mungu nimekuwa kwenye ofisi hii.
Mm. Mm, mm, mm.
Kimsingi kuwemo ndani ya taasisi ya baraza, naweza nikasema toka kuzaliwa kwangu, kwa sababu nimewakuta wazazi wangu ni baadhi yao ni viongozi wa baraza, tena wenye nyadhifa kubwa.
Mm, mm. Okay, okay. Mm, mm,
Na huko nilikozaliwa, mimi nazaliwa katika mji unaitwa Ujiji, Kigoma.
mm. Mm. Napafahamu pale.
Mpafahamu. Kwa hiyo
Nimekaa Kigoma miaka 2.
ndio, kwa hiyo umekaa Mwanga, basi mimi natoka katika mji unaitwa Ujiji.
Pale Mwanga pale. Mm, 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 mm,
Sasa katika mazingira hayo nazaliwa katika chini ya viongozi wa baraza hili, ni wazazi wetu.
mm, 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 mm,
Lakini baada ya kuwa nimesoma na nimeweza masomo, ikalazimika niwe kiongozi kwenye baraza, kwa level ya kata, nikawa shekhe wa kata miongoni mwa kata za hapo.
mm, mm,
Lakini mwaka 93 nilifanya hijra, nilihama kutoka Kigoma kuja Mwanza.
mm. Sawa.
Kwa namshukuru Mungu, Mwanza sasa toka 93 mpaka leo 2025 naweza kuwa na miaka zaidi ya 30 niko hapa.
Mm, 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 mm,
Lakini mwaka 97 nilianza harakati za dini Mwanza sasa, kwa maana kusomesha madrasa,
mm, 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 mm. Sawa, sawa.
kutoa mawaidha, kuwa dai, yani mwinjilisti, mtu ambaye anatembea kutoa mawaidha, kuelimisha.
Mm. Sawa, sawa. Mm, mm, mm.
Lakini mwaka 2009
Sawa.
niliombwa na jamaa baada ya kuwa nafanya kazi nzuri, na kuna kipindi tulianzisha taasisi kabisa ya Kiislamu ambayo inashughulikia mambo ya Qur'ani na nini.
Mm,
Kwa hiyo baraza BAKWATA kama chombo kikubwa, walipokuwa na uchaguzi mdogo hapa wakaniomba.
mm, mm,
Kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA kipindi kile haijabadilishwa, shekhe wa mkoa alikuwa anasaidiwa na watu takriban 9 hivi.
mm.
Kwa wakaniomba lazima nichukue nafasi moja katika ile nafasi ya kumsaidia shekhe wa mkoa.
Okay. Kwa usaidizi.
Kwa mwaka 2009 nikachaguliwa kwa mara ya kwanza hapa sasa Mwanza kuwa mjumbe wa baraza la mashehe mkoa.
Mm, mm, mm. Okay.
Na ukishakuwa mjumbe wa baraza la mashehe mkoa, maana yake wewe kuna siku utaakti kama shekhe wa mkoa.
Mm,
Kwa hiyo nimekuwa hivyo, natumwa, nenda kamwakilishe akiwa anaumwa labda babake ofisini, nenda huku na kule, fanya hili na lile.
mm. Unatumwa kumwakilisha. Mm, mm, sawa. Mm, mm,
Namshukuru Mungu kwenye mwaka 2018 nimehudumu kwa miaka hiyo nadhani 9 nikiwa mjumbe wa baraza la mashehe.
mm, mm,
Ikatokea jambo ambalo ni utashi wa Mungu, 2018 shekhe wa mkoa huu akiitwa Sheikh Salum Hassan Fereji akafariki dunia.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo alipofariki, kwa kawaida ya katiba yetu ya baraza kunakuwa na miezi 3 ya kukaimu pale.
mm,
Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania yeye akaonelea Miongoni mwa wale wasaidizi wa shekhe wa mkoa akamchagua mmoja anaitwa Hassan Kabeke, ambaye ndio mimi naongea nawe hapa, kwamba sasa ukaimu nafasi hiyo.
mm, Mm. Mhm. Sawa, sawa.
Kwa hiyo nilikaimu kwa miezi mitatu, na baada ya miezi mitatu ikapita.
Mm. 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 Mm.
Ilipita maana nimekwenda kwenye ukaimu takriban mwaka sasa.
Mm.
Ilipofika 2019 nikateuliwa rasmi kuwa shekhe wa mkoa.
Mm.
Kwa hiyo nipo kwenye nafasi hii toka mwaka 2019, ni shekhe wa mkoa wa Mwanza mpaka leo hii tunaongea na wewe hapa.
Okay. Na 19. Mm. Oh, kwa hivyo kimsingi ninaongea na kiongozi mbobevu.
Naam.
Msikilizaji, usikae mbali, maana kile utakachoenda kukisikia hapa sio cha kuandikwa vitabuni, ni kile ambacho Sheikh wangu Kabeke amepitia kwenye maamuzi. Sasa ndipo tusonge mbele kidogo kwa wazo zima la maadili katika masuala ya uongozi, mfumo wa baraza na usimamizi wa maadili. Hapa ndipo penye kiini cha mazungumzo yetu, namna ambavyo mfumo wa baraza la Waislamu Tanzania na namna linavyosimamia masuala mazima ya maadili, sio maadili katika dini peke yake, maadili katika masuala ya uongozi. Maana inasemeka viongozi wakiwa na maadili mema kuna kuwepo na utulivu. Nisaidie namna utakavyoeleza mfumo wenyewe unavyosukuma. Acha mtu fulani anavyoweza kufanya. Unajua kiongozi anaweza akafanya, lakini mfumo unamtaka kiongozi awe na maadili ya namna gani ili kufanikisha baraza kwa ujumla.
Swali zuri sana kwa faida ya mtazamaji wetu na msikilizaji wetu mtukufu.
Mm.
Labda niseme tu kwamba kwanza tuchukue neno lenyewe maadili ya uongozi.
Mm. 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 Mm.
Maadili ya uongozi.
Mm.
Sisi katika Uislamu tunaita adala.
Mm. Adala.
Unajua Uislamu, yani lugha ya Kiswahili kwa kiwango kikubwa, kwa asilimia nyingi ina maneno ambayo yanatokana na lugha ya Kiarabu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunaposema neno maadili, inaweza kuwa na fasiri nyingi, lakini miongoni mwa fasiri ninayoichagua ni ile kwamba kuliweka jambo mahala pake.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Yani uadilifu, maadili ni ile hali ya kuliweka jambo mahala pake.
Mhm. Mm. Mahala pake. Okay. Okay. Mm.
Kwamba chakula kinaliwa juu ya meza, tena kikiwa ndani ya sahani.
Sahani. Okay.
Sasa mtu akikichukua chakula kile akakiweka juu ya kitanda, hata kama sahani iliyowekwa chakula ni nzuri kiasi gani, hata kama chakula kile ni kitamu kiasi gani, kwa kukiweka juu ya kitanda pale ni ule tunaweza kuita mmomonyoko wa maadili, ama ni ukorofi, ama ni matatizo, ama ni uchafu.
Mm. Lakini sio mahali pake. Mm. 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 Mm.
Kwa sababu maadili kwa fasiri ninayoipenda mimi niseme ni kuliweka jambo mahala pake.
Mm.
Sasa uongozi wa baraza, baraza kwanza lina kitu kinaitwa katiba, katiba ya BAKWATA.
Mm. Mm. Katiba. Mm. Mm. Mm.
Lakini hii katiba ya BAKWATA mwanzo kabisa imefafanua na imeeleza kwamba msingi mkuu wa maongezi ya BAKWATA utazingatia vitu viwili.
Mm. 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 Mm.
Jambo la kwanza ni Qur'ani, na Qur'ani kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu ndio mwongozo mama.
Mm.
Jambo la pili, tuna kitu tunaita hadithi za Bwana Mtume.
Mm.
Na kwa faida ya watazamaji wetu, tukisema hadithi hatuna maana ile ya linacha au aliflela ulela, hapana.
Mm. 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 Mm.
Yani tunaposema hadithi ni yale mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio kiongozi mkuu wa dini hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo uongozi wetu wa baraza unazingatia hayo mawili, lakini unafuata hii katiba ambayo imeweka utaratibu wa kuyafikia hayo maongozi.
Mm. Mm. Mm.
Mfano, ndani ya katiba yetu ya BAKWATA kuna kitu kinaitwa mnyororo.
Mm. Mm.
Maana yake
Mnyororo. Mm.
tuna level zile Tuna viongozi wa ngazi ya msikiti, tuna viongozi wa ngazi ya kata, tuna viongozi wa ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ili uwe umeiva kimaadili, ni lazima uheshimu huu mnyororo.
Mm. Okay.
Kwamba wewe sasa, mfano leo mimi ni shekhe wa mkoa, siwezi kupokea jambo limetoka msikitini nikiwa na hakika alikupita kwa shekhe wa kata.
Mm.
Ili nilete utulivu, kuwe na amani katika utawala wangu, lazima niheshimu utaratibu huo.
Mm. Utaratibu. Mm. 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 Mm.
Lakini jambo jingine ni kuheshimu ile Qurani. Mfano, ukirudi kwenye hii katiba yetu, tuna kitu kinaitwa Majlisi Tansiq.
Mm.
Yaani katiba ya BAKWATA imetambua madhehebu zingine, taasisi zingine katika Uislamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima wewe kiongozi utambue kwamba ziko taasisi zingine zinazopaswa pia kuheshimiwa na kuheshimika. Lakini ukitaka kwenda vizuri kimaadili, unarudi kwenye hiyo Qurani, ambayo Qurani imekwisha tangaza wazi kwamba mimi Mungu nimewaumba wanadamu, lakini baada ya kuwaumba wanadamu nimewapa ufahamu na uelewa na nikawapa elimu ya kutosha mara baada ya kuwa wameitafuta na kuipata.
Mm. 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 Mm.
Katika sura hiyo nimewaelekeza njia mbili. Mtu anaweza kuukubali Uislamu na yuko anayeweza kukataa Uislamu.
Mm.
Ni mwanadamu, lakini yeye njia yake sio Uislamu.
Mm. Mm.
Ili niwe kiongozi mwenye maadili, lazima nitambue hili kwamba iko dini ya Uislamu na iko dini zingine zisizokuwa Uislamu, na hizo dini zingine zinastahili heshima, thamani, kwa sababu wale waliomo ndani ya zile dini wana sifa moja kubwa sana, na hiyo si nyingine, ubinadamu.
Zingine. Okay. Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa haya, ukiwa sasa kiongozi mwenye mtazamo mpana wa aina hiyo, unaitazama Qurani, unaitazama katiba, unatazama mazingira ya jamii unayoishi nayo, kwa vyovyote tutakuja kuwa kiongozi mwenye maadili, na changamoto zinazotukuta kwenye maongozi za kimaadili, wewe utaweza kuwa unakwenda nazo sambamba.
Mm. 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 Sheikh Kabeke, unataka kuniambia ya kwamba upo muunganiko mkubwa wa imani na taratibu za uongozi?
Bila shaka ikifika mahala imani ikakaa kando na uongozi eti ukawekwa kando, uongozi huo utakuwa mabuya au mabua.
Mm. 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 Mhm.
Kimsingi imani ni lazima itangulie.
Mm.
Na ninapozungumzia imani, nazungumzia mwongozo halisi.
Mm. Mm. Mm.
Mfano, wewe ni Mkristo, ikiwa utakuwa kiongozi katika miongozo yako ya taasisi yako ya Kikristo, huzingatii yaliyomo ndani ya Bible kwa kusema kwamba hapana, haya hayahusiani, utakuwa umeteleza.
Mm. Sawa. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tunasema imani na mwongozo ni vitu lazima viende pamoja, kwa maana ya ule imani itasimamia uongozi.
Viongozi wakati mwingine wanasimamia taratibu vema, bado kwenye taasisi kunakuwa na migogoro. Unaweza ukaelezea hali ya mgogoro namna inavyoweza kuunganika na aina ya uongozi yawezekana usiokuwa na maadili?
Ni kweli mgogoro unaweza ikaunganika na uongozi usiokuwa na maadili.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwanza ni vizuri ikafahamika, mtazamaji wetu afahamu kwamba kiongozi ni nani.
Mm. Mm. Sawa.
Huyu kiongozi ni binadamu.
Mm. Sawa, sawa.
Kwa hiyo, na ukishakuwa binadamu una kitu kinaitwa hulka, tabia.
Mm. Mm, tabia, okay.
Huyu mwanadamu amezaliwa, huyu mwanadamu amelelewa, huyu mwanadamu ana mahala alikosomea, na tabia inarithiwa na inarithika.
Mm. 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 Inaridhika, sawa.
Kwa hiyo unaweza kuwa kiongozi mzuri, lakini umekuja mahala ambapo miongozo iliyopo haiendani na tabia yako. Kwa hiyo kuna kitu pia kinaitwa ile wanasema ikhlas, sisi tunaita ikhlas, kwamba huyu kiongozi ili aweze kufaulu lazima afanye jambo kwa namna inavyotakiwa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Baadhi ya viongozi wetu maal asafu shadid, kwa huzuni kubwa, baadhi ya viongozi wanaopita kwenye hiyo migogoro wakati mwingine ni wabinafsi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ule ubinafsi unamfanya asitazame katiba Asitazame Qur'ani yenyewe au asitazame hiyo Bible, asitazame chochote, atakwenda na nafsi yake inavyotaka.
Mm. Unazalisha.
Ukishaenda kwa nafsi yako inavyotaka, lazima uingie kwenye mgogoro.
Kwa uzoefu wako wa kazi, Sheikh Kabeke, kuna ulishawahi kuexperience mgogoro katika taasisi?
Mingi sana. Mfano moja ya kazi ya shekhe wa mkoa na ilo baraza lake la mashehe ni kutatua migogoro.
Mfano?
Kwa hiyo sio mmoja, tunayo migogoro mingi ambayo tumeitatua.
Mingi
Tuna migogoro ya kidini, kwa maana ndani ya imani yenyewe tunao uzoefu huo, lakini tuna migogoro ya imani kwa imani.
ndani. Okay. Interfaith ile uliokuwa unaizungumzia ya.
Ndio kwa nazungumza imani kwa imani kwamba Mkristo na Muislamu wamefika mahala wanagota hivi kwamba hapa nataka na huyu asema hapa nataka.
Na Muislamu unakuwa na mvutano.
Sasa wewe ndio kiongozi mkuu, unafanyaje? Unafanyaje? Kwa hiyo lazima kuwa kuna mbinu, namna ya kuhakikisha kwamba unatatua ule mgogoro.
Nilikuwa natamani tuzungumzie mfano tu wa mgogoro mmoja ili msikilizaji ajue hatua ambazo kama kiongozi ulizichukua na matokeo yake yawezekana yakaonekana kuwa bora au imekuwaje, ili tuje tujiridhishe kwamba maadili yanasaidia sana kutatua migogoro.
Labda nitoe mgogoro wa kijamii kwa faida ya watazamaji wetu.
Sawa. Sawa.
Mfano mkoani Mwanza hapa mkoani Mwanza tumepata kuingia kwenye mgogoro mkubwa sana wa swala la uchinjaji. Ilifika nature, yani ilivyo kwa Tanzania halikuwa jambo la kuulizika, ni kitu watu wamekuwa yani siku zote.
Siku zote umekuwa nacho.
Yani ukimwambia mtu mwenye miaka 40 leo au miaka 50 leo kwamba itoe miaka yako 20 rudi kwenye miaka 30 kule nyuma, wewe ulikuwa unaonaje utaratibu labda watu kuchinja ulikuwaje?
Sawa.
Atakwambia hii haina shida. Atakwambia sisi ni Wakristo lakini tulikuwa tunatumwa na babu au na baba, kamwiteni Abdallah, kamwiteni Rajabu aje achinje.
Kwenda kumwite aje achinje hapa tu.
Lakini mazingira yalitufikisha mahala ikawa ni mgogoro. Watu walikufa hapa. Watu wamekufa katika eneo linaloitwa Buseresere.
Okay.
Watu wamekufa, watu wamechinjana.
Okay.
Hali ilikuwa mbaya sana. Sasa yale yanafanywa na wote wanaofanya wanafanya kwa evidence na imani. Ona, mtu ana ushahidi alafu ana imani juu ya jambo lile analolifanya. Kwa ulikuwa mgogoro ambao kusema kweli ulikuwa mgumu kuendea, lakini tulijitahidi kwa kadri ya hali na zile hatua za utatuzi wa migogoro tulizifuata mpaka leo ni historia.
Okay.
Leo ni historia. Inawezekana yapo hapa na pale, kwa sababu sisi ni binadamu. Wanasema wanadamu wanaoishi pamoja hawakosi kugongana, lakini tulifika mahala tukatatua, na mpaka leo Waislamu na Wakristo katika mkoa wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla wanaishi kwa amani, kwa raha na furaha, na wapo ambao wamekwishaona kabisa, ni kweli tulitaka kuingia kwenye mgogoro wa bure, kwa sababu haya ni mambo ambayo, kwa sababu yako mambo mengi.
Sawa, sawa.
Mfano, mtu anasimama anakuambia swala la kuchinja hili ni swala ambalo sisi tumekuwa tunachinja na lazima sisi tuendelee kuchinja.
Kuchinja.
Wakristo wanakuambia bana, haiwezekani, nyie mmechinja kwa miaka 50 ya uhuru, basi kama nyie mmechinja na sisi tufanyeje?
Imetosha na sisi
Tuchinje basi, na nyie acheni na sisi tuchinje. Anasimama Muislamu anakuambia bana, sikilizeni, hapa Tanzania kuna kitu kinaitwa wimbo wa taifa. Ule wimbo wa taifa asili yake ni wimbo wa kanisani.
Ndio.
Yaani ukichukua ule wimbo wanasema kihistoria ni wimbo wa kanisani.
Sawa. Na sisi tumekubali tunauimba.
Kwa ulichukuliwa, ukatoholewa, ukatengenezwa, ukakidhi viwango vya kinchi. Sisi kama Waislamu na sisi tulivumilia kwa miaka 50 ya uhuru. Kwa sasa tuubadilishe ule wimbo wa taifa iwe adhana.
Huo ni mgogoro.
Ikawa mgogoro kweli kweli. Mnafanyaje? Ni lazima mrudi kama watu wazima, Lakini watu ambao mnaitakia kheri nchi.
Sawa. Sawa.
Na hakuna kitu kikubwa katika mgogoro kama kukubali kupoteza baadhi ya mambo.
Mm. Sawa. Sawa.
Sisi katika Uislamu huku tuna mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa. Mm. Mm.
Mtume wetu alipata kupata mgogoro wa kuingia
Mm. Mm.
mji wa Maka.
Mm. Mm.
Yeye aliwaahidi wafuasi wake, tutakwenda Maka, tutafanya ibada ya hija.
Mm. Mm.
Watu wa Maka wakati ndio wanaimiliki ile Maka, hawakubaliani na yeye mtume wetu, wakamwambia hauingii, utaingia uingii, vita, wapigane vita.
Mm. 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 Mm.
Basi vita iziwiliwe isiwepo, basi tuweke mkataba.
Mm.
Mkataba gani? Tuandikiane, mtakuja mwakani, mwaka huu msiingie. Mtume wetu alikubali mkataba ule.
Mm.
Sasa kuna kitu hapa nataka watazamaji wetu wajifunze na iwe faida kwa wasikilizaji wetu.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Katika ule mkataba kukubaliana kwamba tutafanya mwakani, ule mkataba ulikuwa unaandika, mkataba huu ni baina ya Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na serikali ya Maka.
Mm.
Hawa watu wa Maka, wa serikali ya Maka, wanasema hakuna habari ya kuandika huyu mtume jina lake hapa, kwamba eti ni mtume wa Mungu.
Mm. Mhm. Mm.
Sisi tusingewafukuzeni kwenye mji wetu kama tulikuwa tunaamini yeye ni mtume.
Mm.
Kwa kuwa hatukuamini ndio maana tulimfukuza.
Mm.
Kwa hiyo mkataba huu hauwezi kuandikwa hilo kwamba ni mtume, lazima uandikwe jina lake tu, Muhammad bin Abdullah.
Mm. Mm.
Wale wanafunzi wa mtume wameiva mapenzi kwa mtume wao, waambie wasiandike title yake.
Mm. Mm.
Wakasema sisi hatukubali.
Mm.
Habari zikafika kwa mwenyewe.
Mm.
Bwana, kule tulikuwa kwenye hatua ya mkataba, lakini mwanzo kabisa watu wanakuambia hawawezi kuandika jina lako na title yako.
Mm. Mm.
Wanataka waandike jina tu, kwamba hiyo title wenyewe hawaijui.
Mm. Mm.
Kama ingekuwa wanaijua msingefika kwenye ugomvi huu.
Mm.
Mnagombana kwa sababu title yako hawaikubali.
Mm.
Kwa hilo tu ndio linaweza kusababisha watu wafe, tumwage damu, tuharibiane kwa sababu ya title tu.
Mm. Mm.
Futeni, ondoeni hiyo title yangu.
Ondoeni
Yule mwanafunzi wa mtume sasa, mimi kwa imani yangu hii title hukupewa na mtu, title hii umepewa na Mungu.
na Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi kufuta mimi siwezi, labda wewe mwenyewe ufute ya Rasulullah. Mtume sasa nionyesheni wapi hii hapa, akafuta kwa kidole chake.
Wapi ni ondoeni.
Kwa hiyo sisi tunasema hii inaitwa sulhu Hudaibia.
Mm.
Mkataba huu na suluhu hii iliyopatikana ilifanikiwa kwa sababu yako mambo lazima ukubali kupoteza.
Uwe tayari kupoteza.
Kwa kwenye mgogoro ule tulifika pale pazuri kwa sababu tulielezana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano leo sisi Waislamu tunasema tupigane na ndugu zetu wa Kristo.
Mm. Mm.
Lakini katika hao Wakristo kuna Wakristo hapa ni walimu zetu shuleni.
Mm. Mm. Mm.
Lakini katika Waislamu wako Waislamu ni walimu wa Wakristo shuleni.
Wakristo. Mm. Mm.
Katika hao Wakristo kuna madaktari wa Waislamu.
Mm.
Katika hao Waislamu kuna madaktari wa Wakristo.
Wakristo. Mm.
Katika hao Wakristo kuna wakwe, watu wameoa huko.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna wakwe watu wameoa kwa Waislamu.
Mm. Mm. Mm.
Hivi tukikubaliana kwamba tunashindana kwenye hili, ndio tumefika mahala ukwe ufe, udugu umalizike, udaktari usipatikane na kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Lazima tukubaliane. Kwa hiyo ni rahisi tu, na kwa sababu Mungu yupo ametawalia jambo, tukafika mahala tukapata mwafaka.
Mm. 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 Okay.
Asante.
Mpenzi msikilizaji, bado tupo katika ofisi za BAKWATA mahali ambapo tuna mazungumzo na shehe mkuu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, shehe wangu Hassan Kabeke. Tayari umekwisha kwanza kugundua ya kwamba uongozi wa kimaadili ni muhimu sana kwa taasisi yoyote ile duniani, kwamba taasisi za kidini au taasisi nyingine. Angalia kiongozi yuko tayari kupoteza. Hata mfano mzuri ambao Sheikh Kabeke ameweka, Mtume Muhammad kupoteza title yake ili kuleta amani, utulivu. Tuwe tayari basi viongozi wa kimaadili kupoteza hata faida ambazo tunaweza kuwa nazo, bora tunalinda amani na utulivu wa jamii na nchi yetu. Sheikh Kabeke, kama kiongozi anaweza akachukua hiyo hatua kama mlivyochukua ninyi, wafuasi au waumini wa dhehebu la Kiislamu walipata mwitikio gani mlipofanya maamuzi ambayo wanaona kabisa unafanya kimaadili, na wao mwitikio wao ulikuwaje hasa kwa uzoefu mnaopitia?
Kimsingi waumini ni watu wanaolishwa na viongozi, lakini kwa imani walionayo na uliowalisha kwa muda mrefu, linapotokea jambo huwa si wepesi kihivo kukubali yale yanayoweza kutokea, na hasa wakiaminishwa na viongozi wao wa dini. Kwa kimsingi halikuwa jambo jepesi. Waumini kama ninavyokuambia, ilifika mahala watu kuuana, watu walichinjana, watu wamekufa kwa ajili ya jambo lile. Lakini wewe kiongozi unatakiwa pia urudi sasa kwenye nafasi yako kama mlezi, kwa sababu kiongozi naweza nikasema yeye ni grease, yeye ni sponge, anapaswa kupima mazingira kwamba hivi haya yanahitajika kwa leo. Nitakupa mfano mwingine mdogo umetokea hapa hapa Mwanza, miaka ya nyuma kidogo, ni miaka ya 90 au 80 mwishoni. Hapa Mwanza kulitokea maeneo ya mlango mmoja hapa.
Sawa.
Ilitokea watu wanafuga nguruwe. Kama unavyojua imani ya Kiislamu na nguruwe vitu viwili tofauti. Basi wale wafuga nguruwe wakaambiwa muda wote, jamani, nguruwe zimekaa karibu na makaburi ya Waislamu. Kama tunawaheshimu Waislamu hawapatani na nguruwe wakiwa hai, hata wakiwa wamekufa bado heshima yao hivi pale pale. Yule alikuwa anafuga zile nguruwe anasema puzi tu na nini. Siku moja akapatikana mtu mmoja akatoa tangazo, Waislamu twendeni tukaue zile nguruwe. Kwa watu wakatoka misikitini wakaenda pale. Fujo, na mwenye nguruwe hakukubali, jamii yake ikukubali, ikawa fujo, mji ukawaka moto, nchi ikatikisika. Alikuja hapa Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, ambaye ndio mufti wa kwanza wa Tanzania, kuja kutuliza ile hali na nini. Watu wakajenga hoja, Sheikh hao wamechana mpaka Qurani. Sikia jibu lake sasa, ambalo hilo lituongoze sasa kwa faida ya watazamaji wetu. Yeye anasema hawakuchana Qurani, wamechana surati Yasin. Na ukisema surati Yasin ni peji kama 4 hivi za Qurani au 5.
Lili jambo kwa kubwa ameli.
Unaona namna gani alivyoishusha. Sasa watu baada ya kuambia wala si tatizo, hawakuchana Qurani, ila wamechana surati Yasin.
Surati Yasin.
Sasa watu wanaambia baadaye toto za shekhe, kwani surati Yasin sio Qurani? Sasa anawauliza yeye ndo anawaambia, mlitaka nijibuje wakati moto umewaka ule? Watu wameshaaminishwa na Qurani imechanwa. Afu mimi kama kiongozi asema kama nafasi hii ingekuwa yako wewe, ndio mufti wa Tanzania, unajibu nini katika ule moto ule? Kwa kwanza alipokea kweli Qurani imechanwa, lakini ipi? Peji kama ile surati Yasin. Lakini hiyo surati Yasin pia ni Qurani. Kwa heshima ya surati Yasin ndani ya Qurani inasomeka kama ndiyo ruhul Qur'an. Yani kila kitu kina roho. Sisi tunaamini ile roho ya Qurani yenyewe ni hiyo surati Yasin. Lakini huyu ndio mufti wa nchi anakuambia iliyochanwa ni surati Yasin. Tunapata somo kubwa kwamba wakati mwingine uongozi wa kimaadili wakati mwingine lazima uyatangulie mapenzi yako, uwe mbele ya mapenzi yako, uwe mbele ya vinavyokuudhi. Kwa unamuona Sheikh Hemedi hapa ananusuru maisha ya maelfu ya watu kwa jibu lake fupi. Unaweza ukaliona rahisi, lakini limetuliza munkari na watoto wametulia, na baadaye tunakaa chini tunawaambia wenye mamlaka, nguruwe zinaondolewa, Qurani inaendelea kuheshimiwa na Waislamu wanaendelea kuwepo.
Okay.
Leti enge react, engejibu inavyotakiwa, maana yake Waislamu zaidi ya 500 labda wangepotea, hiyo Qurani yenyewe isingesomeka. Kwa unaona uongozi wa kimaadili. Uongozi wa kimaadili ni ile hali niliyosema mwanzo, kuliweka jambo mahala pake. Ndiyo maana hata huu uongozi, wewe baba askofu hapo ulipo, mpaka kuaminiwa kwamba askofu mkuu halikuwa jambo rahisi.
Ndio.
Umepimwa, umechujwa, umetazamwa kwenye mizani yote. Mimi leo nakuwa shekhe wa mkoa, sio tu kwa baba na elimu nyingi, hapana. Unapimwa kwa vitu vingi, hekima yako, busara yako, namna ya kuyaendea mambo. Kwa ufupi niseme tu kwamba mambo haya yanahitaji sana Maadili na kiongozi awe ni mwenye maadili ya kutosha.
Mm. Mm. Umeaminisha umma, nikisema umma watu wengi, sio kama nimefanya sahihi ya kwamba Baraza la Waislamu na imani ya Kiislamu ina miongozo.
Na sawa kabisa. Na
Kama kiongozi wa maadili, kama ulivyotujulisha hapa kwa ushuhuda kadhaa, unatekelezaje, unavyotekeleza maelekezo? Maana ni kiongozi wa maadili na miongozo imewekwa pale, unapoitekeleza wewe binafsi unasikiaje? Unasikia kama ni utumwa kwamba nawajibika kwa sababu ya hiki, au unasikia furaha kutekeleza maelekezo yaliyotolewa?
kwanza niseme hakuna jambo la raha na furaha katika uongozi kama kufuata maadili ya uongozi.
Mm, mm, mm. Utaratibu wa uongozi na maadili yake.
Ukifuata utaratibu wa mwongozo unaishi kwa raha na hauta mahala utatumia nguvu.
Mm, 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 mm,
Jambo limetokea, kaeni vikao, tazameni katiba inasemaje.
mhm, mm, mm,
Wakati mnatazama vikao, mnatazama katiba, mtazameni Mungu ndani ya Qur'ani anasema nini, miongozo ya mtume wetu katika hili inasema nini.
mm, mm,
Bahati nzuri tunarejea za kutosha, tunarejea za wakati wa mtume huko, tunarejea mpaka zetu wenyewe.
mm, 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 mm,
Nimekupa mfano wa wakati wa mtume, mbele yake mtu anakataa taito yake, na yeye anasema basi sisi tunatafuta amani, watu wasife.
mhm, mhm, mm, mhm, mhm, mm, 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 mm,
Ona linatokea wakati miaka 1400 imepita, wakati wa Sheikh Hemed bin Juma, watu wanasema Qur'ani imechanwa, azaa imechanwa Yasini.
mm, mm,
Unaona kabisa ukifata uongozi wa kimaadili, kwanza unaongoza bila mabavu, utaongoza bila jazba, utaongoza katika njia laini, kwa sababu umefata taratibu zake.
mm, mm, mhm, mhm, mm, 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 mm. Asante Sheikh Kabeke, tunapofikia mwishoni mwishoni, kuna kitu ambacho natamani nikielewe kutoka kwako binafsi. Wakati mgogoro, uzoefu wa migogoro ilitokea, je, uliwahusisha viongozi wa madhehebu nyingine na ulikuwa unajisikiaje ndani moyoni kuwahusisha viongozi wa madhehebu nyingine kama ulivyoshuhudia?
Mfano ule mgogoro nimekueleza wa uchinjaji ulipotokea, nchi iliwaka moto, ikalazimisha mamlaka za nchi zisimame, ikalazimisha watawala waje Mwanza.
Sawa. Mm, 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 mm,
Na hapa namzungumzia alikuwa waziri mkuu kipindi kile, Mizengo Kayanza Peter Pinda, alikuja hapa.
mm, mm. Pinda. Mm,
Lakini mara ya kwanza aliita walimwalikia mashehe zaidi ya 200, maaskofu, wachungaji na nini zaidi ya 200.
mm, mm,
Tukakaa eneo linaitwa BOT.
mm,
Baadhi yetu wachache, ni vibaya kujisema, lakini nikiwemo mimi,
mm, mm,
nakumbuka alikuwepo rasi mmoja wa kike, nakumbuka akaniandikia, Sheikh Kabeke, katika hali kama hii tunafanyaje?
mm, mm. Mhm, mhm,
Mfano akisimama shekhe anatetea kile kilichotokea kule ni sawa, akisimama mchungaji anatetea kile sio sawa na jambo alivyo.
mm. Mpambano utaendelea.
Kwa hiyo ina maana pale ukumbini ilikuwa ni nguvu ya hoja inatembea na hakuna anayekubali kurudi chini.
Mm, mm, mm,
Anaitwa Mama Mwanyika kama sikusahau, lazima tumkumbuke, ni mama ana historia kubwa sana.
mm. Mhm, mm. Yeah, ndio.
Aliniandikia kimemo, ananiambia, Sheikh Kabeke, katika hali kama hii tunafanyaje?
Mm, mm,
Mimi nikamjibu nikasema, hapa hatuwezi kumaliza, na kuomba muombe Mheshimiwa Waziri Mkuu na muombe mkuu wa mkoa, alikuwa mtu anaitwa Ndikilo hapo, muombe na Mheshimiwa Waziri Mkuu tupatikane watu wachache wenye nia njema kutoka Christian na Muslim, tukae ili dogo ili ni kubwa lakini litakuwa dogo, litakwisha.
mm, mm. Tusawazishe hili. Mm, mm,
Akaniandikia tena, kweli shehe? Nikamwambia kweli, hatuwezi kufanya maamuzi hapa, mashehe 200, wachungaji 200.
mm. Kila mmoja ananyonyesha mbabe. Mm,
Basi pale pale mkutano ule wakazungumza kikubwa kama unavyojua, ukaahirishwa.
mm, mm, mm,
Baadaye BAKWATA kama chombo kama taasisi tukaombwa tulete watu kama 10 hivi, na kule upande wa Christian wakaombwa leteni watu kama 10 tukae. Kwa tukawa watu kama 20 tu hivi. Tukaanza sasa kuchakata.
mm,
Sasa ukiniuliza unajisikiaje siku ile za kukutana na wazee wa Kristo, maana hali yetu ilikuwa mbaya kwa kiwango ambacho ilifika mahala askofu na shekhe hawezi kukaa sehemu moja. Hii nafasi ulionayo leo ya kuja hapo ofisini kwa furaha kwa raha hauwezi kuipata.
mm, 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 mm,
Ilifika mahala Mwanza, shehe akiwa mtu sio shehe, mtu aliovaa tu kanzu na kofia, akikutana labda na sister amevaa ile kilemba chake, sister anarudi au shehe anarudi.
mm, mm.
Ilikuwa mbaya. Kwa hiyo baada ya kuwa tumekaa na kuanza mazungumzo yale ya ndani, halafu kuanza kupima kila moja moja athari zake, faida zake, kwani hili likiendelea itakuwaje, hapa inapoteza nini, hapa inakuwaje. Hata sisi tulioingia katika lile jambo bado tunaona kwamba tulikuwa na raha, hata kama hatujaandikwa kwa huo wino wa dhahabu, tunajiona si wenyewe tayari tumeshajiandika.
Sheikh Kabeke, unakumbuka tuna ile msemo wetu wa kwenye vikao vyetu, umoja na upendo, dini mbalimbali, umoja na upendo. Hapa nakuja kwenye, unaamini maadili ya dini tofauti na umoja vina nafasi kubwa katika kujenga amani ya nchi yetu?
Ni kweli, naamini hivyo, kwa sababu yani tunasema upendo na amani, dini mbalimbali, dini mbalimbali, upendo na amani.
Dini mbalimbali,
Na sasa hivi tumeweka upendo, haki na amani, sasa dini mbalimbali, dini mbalimbali, upendo na amani. Bila upendo hakuna jambo.
Sawa.
Bila upendo hakuna jambo. Na ukichunguza dini zetu zote, kazi kubwa ya kwanza imekuja kuhubiri upendo. Upendo kwa sisi wenyewe wana dini, upendo na kuwapenda hata wasiokuwa sisi wana dini. Sisi katika Uislamu, Mtume wetu alikuwa amekaa siku moja akaona jeneza linapita, akakaa na wanafunzi wake. Mtume akasimama, wanafunzi wake wanaitwa maswahaba. Ukisikia swahaba maana ni wanafunzi wa Mtume.
Okay.
Wakamuuliza, Rasulullah, Mtume wa Mungu, kaa. Akamwambia, kwa nini? Sasa hili jeneza linalopita sio la Muislamu. Mtume akawageukia, akawatazama, akamwambia, sio la Muislamu, lakini si binadamu. Huyu ni jeneza linapita, ni mtu amekufa.
Ndio, sio Muislamu.
Sio Muislamu.
Lakini sio binadamu.
Sio binadamu. Jawabu ni kwamba ni binadamu. Kwa hiyo kilichonisimamisha ni ubinadamu wake. Kwa hiyo naamini kutokana na swali letu, naamini upendo ndio baba wa yote. Na ndio maana tunasema upendo utazaa wa umoja, upendo utazaa maadili. Unajua kwenye upendo hata namna ya kukosoana na kurekebishana, upendo ukiwepo huwa hauna shida. Utasikia leo mtu anacheza mpira anafunga goli, kisha kibwagizo cha kumshangilia ni matusi kabisa. Watu wanatukana kabisa, lakini ndio kwa sababu ya ule upendo halionekani kama tusi.
Sasa nifikie mwisho Sheikh Kabeke. Najua wewe kwako nikiendelea hatutamaliza leo. Na nimetiwa moyo sana ya kwamba uongozi wa maadili unaambatana na uaminifu, uadilifu, bidii katika kazi, kujali wengine na upendo pia uliokithiri Na ukweli.
na ukweli.
Uaminifu, ukweli, haki na kila kitu vinaambatana humo ndani. Unataka kutoa mashauri gani kwa viongozi wa siku zijazo ambao Sheikh Kabeke utakuwa kwenye nafasi hii miaka yote? Unatoa mashauri gani kwa viongozi wa siku zijazo, hasa unaposimamia na kuzingatia swala zima la uongozi wa kimaadili?
Kimsingi moja ni hili ambalo tumelifanya leo, na nimefurahi kwa sababu tumeliweka kwenye record.
Sawa.
Huu ni msaada mkubwa sana. Uongozi wa kimaadili ni jambo, na niendelee kukushauri, fanya sana haya, kwa sababu uongozi wa kimaadili si tu kwa hawa tunaowatarajia kwamba wanakuja kuwa viongozi. Sasa hivi kuna mmomonyoko hata kwa sisi.
Sawa.
Umeshuhudia hizi siku za karibuni hapa, tumeshuhudia mambo ya ajabu sana. Unaweza kukuta kiongozi wa dini, kiongozi mkubwa wa Kiislamu labda amekutana kwenye halaiki na kiongozi labda wa kiserikali. Huyu kiongozi wa Kiislamu huyu kabla ya kuja kwenye shughuli hapa hadharani, yeye ndo alimpokea huyu kiongozi wa kiserikali. Alimpokea na akamkaribisha, na ndio kaja naye kama mgeni wake.
Kama mgeni wake, sawa.
Akifika hapa anaripuka mbele ya umma na anaweza hata kumattack mwenyeji wake, mgeni wake.
mwenyeji wake,
Yani yeye mwenyeji anaweza kumattack. Hivyo hivyo tumeshuhudia baadhi ya viongozi, labda unakuta kiongozi mkubwa wa Kristo, yeye ndio mwenye shughuli, mwenye hafla, mgeni kaja. Kwa vyovyote vile walikutana wakateta kabla hajaja hapa.
Sawa.
Sasa ukiangalia kama sisi wa level hii tumepoteza uongozi wa kimaadili kwa kiwango hicho, Ajabu, unasemaje kwa wachungaji hawa na mashehe wa miaka 25 30 wanaokuja? Je, wakifika kama sisi ndio watakuwa wanatukana kabisa? Kwa hiyo bado tuna kazi ya hata sisi wenyewe ambao ni viongozi wa kiroho wakubwa kwenye level hii, bado tuna kazi ya kuminyana na kujiuliza swali muhimu ulilouliza. Hivi tunataraji viongozi wajao wawe kwa kiwango gani?
Tunawaachia kielelezo gani?
Tuna kielelezo gani? Mimi leo ukiniuliza naweza kukumbuka labda kwenye Ukristo huko namkumbuka Baba Kardinali Rugambwa. Unatazama aliyopita nayo, miongozo yake aliyofanya, kina Bala, kina Askofu Sendoro na wengine huko nyuma. Sisi huku kwetu tunamuona kina Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi. Make hata akisema, hata wasiokuwa Waislamu walikuwa wanapenda kusikia hata hiyo sauti yenyewe kwamba mkuu wa Waislamu anasema. Almuhimu unaona kwamba wale walituacha katika nafasi nzuri. Kwa mimi niseme uongozi wa kimaadili unatakiwa ufanyiwe kazi, na wito wangu kupitia jukwaa hili au nafasi hii ulionipa ni wasihi sana viongozi wa kiroho.
Nzuri ya mahusiano.
Viongozi wa kiroho watambue sisi ndio kila kitu. Mimi nazijua ziko baadhi ya nchi viongozi wa dini hawana thamani. Lakini tunamshukuru Mungu sisi mfano Tanzania mpaka leo tuna uwezo si wa kumuita kiongozi wa kisiasa, kiongozi wa serikali. Tena nisiende ofisini kwake nikamwambia njoo ofisini tuna mazungumzo na wewe. Akaja tukamshauri, tukamsema. Kwa hiyo uongozi wa kimaadili unatakiwa. Leo kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa hawa vijana wetu. Anataka awe shekhe leo na leo awe amemiliki gari. Anataka awe mchungaji leo, leo awe amemiliki gari.
Leo amiliki gani?
Kitu ambacho ni kweli kiongozi anatakiwa katika hali nzuri, lakini ukisoma maadili, kila kitu kina wakati wake, kila kitu kina muda wake. Almuhimu uongozi wa kimaadili ndio kila kitu.
Yeah. Nichukue fursa hii Sheikh Kabeke kukushukuru sana. Kushukuru sana kwa uzoefu huu makini, na kwa kweli uzoefu wako umekithiri, ndio maana umeweza kuanza kumsaidia Sheikh Mkuu kwa miaka 9, kuja kutumika kwa miezi 3, hatimaye kuthibitishwa kuwa Sheikh Mkuu wa mkoa.
Na
Ni jambo la pekee sana. Nikushukuru sana kwa muda wako na uzoefu ulionipatia. Je, kuna jambo lolote ambalo moyo wako unatamani kusisitiza kulingana na haya tuliyojadili? Mimi nikuachie sasa hii fursa. Yaani jambo kutoka moyoni unataka uambie umma kuhusiana na uongozi wa kimaadili na vile ambavyo ungependa kushauri, nikupatie fursa hii, tuite ya mwisho tunapofunga funga vilago wanasema vya jukwaa hili. Ungetamani kusikia nasaha zako, ushauri wako, vile ambavyo ungetamani kuwa, na naamini Mwanza sisi, mimi binafsi nafurahishwa sana. Unakumbuka siku tumecheza mpira wa viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Sheikh Twaha alikuwa namba 5.
ndio.
Sikuficha, alicheza, aliruka dakika chache lakini alikuwa namba 5. Sisi mkoa wa Mwanza, ninapenda nishuhudie wazi, mkoa wa Mwanza tunamtukuza Mungu sana tukikaa pamoja.
Amen.
Askofu Bundala mnamuita Wasukuma wamekosea jina, alikuwa Sheikh Abdalla. Yaani inatia yani ile muunganiko. Toa mashauri machache wengine ambao wameacha tunu hii, hawana muda mzuri wa kukaa pamoja, kama mashauri yako ni nini? Karibu Sheikh Kabeke.
Mimi kwa upande wangu nisiwe na mengi baada ya mengi ambayo tumeyazungumza hapa, lakini ni kushukuru wewe Askofu Mlozi, kwa kweli umeonyesha kitu cha ajabu.
Sawa.
Ni kama umeendelea kucement umoja wetu na amani yetu katika mkoa wetu. Sisi kule kwenye kamati ya amani tuko vizuri sana na baadhi ya maaskofu, kina Askofu Charles Sekelwa ambaye ni mwenyekiti mwenza.
Sawa.
Tulikuwa na ndugu yetu anaitwa Askofu Isaya alikishatangulia mbele ya haki. Tunao akina maaskofu, kina mchungaji Mutashi, Dr.
Yeah, Dr. Mutashi, yeah. Sawa.
Mutashi, kina Askofu Isaya, yani Elias. Tunao wengi ambao ni maaskofu tunaheshimiana. Na ukiniambia sema neno ambalo tutakuwa tunafungia, niseme tu na kuwaomba wana Mwanza kwa ujumla, lakini Watanzania kwa ujumla na wana wote wa Mungu duniani mahala pote, kwamba hakuna siku Uislamu utaufuta Ukristo kwa utashi wako wewe, wala hakuna siku Ukristo utaufuta Uislamu kwa matashi yako wewe.
Oh, Kristo utafuta Uislamu.
Haya mambo tumwachie Mungu.
Kila mmoja asimame kwenye imani yake. Tujenge upendo baina yetu, tujenge mshikamano, tusaidizane. Mfano leo nikizungumzia ushahidi kamili, wewe Baba Askofu Mlozi, sisi hapa tuna kampeni ya ujenzi wa vituo vya afya. Wewe umekuja kwenye shughuli zetu, umetoa cement zaidi ya mifuko 50. Lakini Baba Askofu, si hilo tu, umeniahidi kwamba shehe ukishakuwa tayari wewe niambie, hata baadhi ya mambo madaktari utapata, watakuja.
Madaktari watakuja.
Hii yote inaonyesha ni namna tulivyoshikamana. Lakini kama haitoshi, mfano Mwanza tumefikia hatua hatukai vikao kwenye ofisi, kwenye kumbi. Tunaamua leo tunaenda kwa shehe fulani, kisha tunaenda kwa askofu fulani nyumbani kwake.
Kwa askofu fulani.
Lengo letu nini? Ni kupaza sauti na kuiambia jamii kwamba mnaona sisi viongozi wenu tuko pamoja na nyinyi endeleeni kuwa pamoja. Ndio amani na utulivu uliopo. Kwa niishia kwa kusema mimi nikushukuru sana baba, na nikutakie kila la kheri, na kwa hii doktora yako Mwenyezi Mungu aibariki ifikie.
Inshallah Mwenyezi Mungu anijalie na kuzidi.
Amin. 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 Asante.
Asante sana Sheikh wangu.
Inshallah, asante.